Somo la maandiko matakatifu linapatikana kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Nalo linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Says, all scriptures is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine,
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
for reproof, for corrections,
na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki,
for instructions, and for instructions in righteousness,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
that the man of God may be perfect,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
thoroughly furnished unto all good works.
Tuinamishe nyuso zetu tuombe.
Shall we bow down for the word of prayer?
Tunakushukuru Mwenyezi kwa wema wako na ulinzi wako.
We thank you, our Almighty God, for your protection, your guidance.
Tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa nasi katika majukumu yetu ya kutwa ya leo.
We thank you for being with us in our activities today.
Tunashukuru kwa namna ambavyo umetupatia nafasi ya pekee kuja mbele zako kwa ibada ya jioni.
Thank you for granting us a special moment to come before thee for the worship.
Tunaomba ukaipokee mioyo yetu.
May you accept our hearts.
Neno lako la uzima linaposikika masikioni mwetu likafae katika maisha yetu.
When your word of life shall be heard in our ears, that may change our lives.
Fungua mioyo yetu tuwe tayari kuelewa na kusikia, ni katika jina la Yesu
May you open our hearts to understand and also hear your word in the name of Jesus.
tunaomba na kuamini, amina.
We pray and believe. Amen.
Kwaya ya kanisa itasimama kabla ya mhudumu,
The church choir shall stand before the preacher.
na baada ya kwaya hiyo Pastor Majura atasogea kwa ajili ya kulinena neno la uzima.
And after that choir, Pastor Majura shall come to speak the word of life.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni
We thank our Heavenly God
kwa siku ya leo ambayo inatambulika duniani kama siku ya maombi.
for today, which is known in worldwide that is the Vespers Day.
Kwa hiyo nilikuwa na shauku, lakini pia natamani
So I was excited, but also I wish
kabla ya kuanza ibada yetu
before we start our worship
tuanze kwa maombi.
that we may start with prayers.
Tuanze kwa maombi.
We start with the prayers.
Naomba tutaomba na wanafunzi kwanza.
We shall pray with the students first.
Baada ya hapo tutaendelea pia na maombi.
After that, we shall proceed with prayers.
Basi niombe wanafunzi mahali popote mlipo,
Me invite all pupils wherever you are,
tusimame.
that you may arise.
Basi tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu,
Our Father,
jina lako litukuzwe sana.
may your name be glorified.
Ibada ya leo imekupendeza sana,
Today's worship has pleased you so much that it has pleased you
ukaona ni vema kuja kuongea na watoto wako.
that you may come to speak to your children.
Hivyo nakusihi Mungu wa mbinguni,
So I implore you, our Heavenly God,
kwa sababu watoto wako bado wanasoma,
for your children are still studying.
ninakusihi nenda kafungue fahamu zao,
I implore you, may you open their mind.
nenda kafungue akili zao.
May you go to open their mind.
Ikiwa kuna mwanafunzi yoyote
If there is any student
ambaye amefungwa kwa nguvu za giza,
who is bound with worldly demons, may you open.
nenda kamfungue. Ikiwa kuna mwanafunzi yoyote
If there is any student
ambaye uelewa wake uko chini sana,
who is having low understanding,
hata walimu anapata shida kumsaidia,
even teachers are failing even to help him or her.
nakusihi Mungu wa mbinguni,
I implore you, our Heavenly God,
nenda kafungue ufahamu wake.
that open his or her mind, but more,
Lakini kikubwa, waandae wakawe ni watumishi wema
prepare them to be good servants.
pale shuleni walipo,
At school where they are,
wakakuwakilishe wewe.
they may present you in their speaking, in their studies, that may glorify you.
Kuongea kwao, kusoma kwao kukakutukuze wewe. Ninakusihi Baba mbinguni,
I beseech you, our Heavenly God, for you have done to them.
kwa sababu umewatendea. Ikiwa kuna mwanafunzi yoyote anapitia masuala ya uchumi,
If there is any student is passing through economic issues, our Heavenly God,
Baba mbinguni, nenda kafungue njia kwa wazazi wake,
may you open the way to their parents.
kawabariki wazazi wake kweli kweli,
Bless their parents
ili wakamlipia ada mtoto huyu.
so that they may be able to pay school fees for these children.
Lakini kuna watoto pia,
But there are some of the pupils also.
kuna muda anakulilia
Sometimes they are mourning to you.
wanapokuita Mungu wa mbinguni,
When they call you our Heavenly God, may you respond and also fulfill their needs.
kaitike na ukatimiza haja zao. Baada ya masomo yao wakasema, isipokuwa Mungu
And after their studies, that they may say that it was only God that I couldn't have reached here.
nisingekuwa hapa nilipo. Baba mbinguni, Baba mbinguni, kuna watoto wako
Our Heavenly God, our Heavenly God, there are your children here
ambao wanateseka,
who are passing through challenges.
nakusihi
I implore you
katulize maumivu yao,
that you may calm their pain.
kapatie tumaini.
Give them hope.
Ni katika Yesu Kristo, amina.
In the name of Jesus Christ, amen.
Ikiwa katikati yetu
If among us
kuna yeyote ni mgonjwa
there is somebody who is sick,
au ndugu yake ni mgonjwa
or his relative is sick,
au mtoto wake ni mgonjwa,
or his son or daughter is sick,
yaweza kuwa ni mzazi
maybe he's a parent.
katikati yetu, kama yupo, hebu simama.
If you are here, may you stand.
Basi tuombe.
Shall we pray?
Baba mbinguni,
Our Heavenly Father,
mara kadhaa umekuwa ukiponya wagonjwa.
many times you heal the sick.
Jioni ya leo tunakusihi, nenda kaponye wagonjwa hawa.
This evening, we implore you, may God to heal those sick people.
Haijalishi alipata ugonjwa kwa njia gani,
It doesn't matter the way God that sickness.
tunachokuomba,
When we request from you,
tunahitaji msamaha.
we are requesting for your forgiveness.
Kama magonjwa mengine yapatikana kwa njia ya dhambi,
Maybe some of our sickness came through sin.
tunaomba utusamehe.
May you forgive us.
Na baada ya kutusamehe, ponya magonjwa hayo.
After forgiving us, may you heal those sicknesses.
Hata hivyo, tunapokuita umekuwa ukisikia
But also, when we call you, you are used to hear.
na umekuwa ukitenda kwa wakati.
And you have been doing it on time.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni,
I beseech you, our heavenly God, this evening,
jioni ya leo watoto wako wakapokea afya.
that your sons and daughters may receive health.
Sifa na utukufu ikurudie wewe.
May glory be back to you.
Ni katika Yesu Kristo, amina.
In the name of Jesus Christ, amen.
Ikiwa katikati yetu kuna vijana ambao hawajaoa na kuolewa, tusimame.
If among us there are youth who haven't yet been married,
Kama kuna vijana ambao hawajaoa na kuolewa, tusimame.
if there is one who is not yet married, may you arise.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba mwema,
Our good God,
jina lako litukuzwe.
may your name be glorified.
Kanisa linajivunia kuwa na vijana.
The church is proud of having the youth.
Baba mbinguni, shetani muda wote yuko bize kuangusha vijana,
Our heavenly God, Satan is busy to draw back the youth,
hasa kwenye masuala ya zinaa.
especially in fornication.
Nakusihi Mungu wa mbinguni,
I beseech you, our heavenly God,
ikiwa kuna kijana yeyote ambaye amekulilia juu ya mwenzi wa maisha,
if there is one youth who has cried you to get one life partner,
ninakusihi kamtendee.
I beseech you that you may do it for him or her.
Mwaka huu usipite bila kusikia haja yake.
That this year may not pass without hearing that answer.
Mwaka huu usipite bila kutimiza hitaji lake.
That this year may not pass without fulfilling that need.
Ninaamini utawapatia uwezo wa maisha.
I believe that you shall give them their life partner.
Hivyo ninakusihi Mungu wa mbinguni,
So I beseech you, our heavenly God,
wasaidie kuanzia sasa wawe waaminifu,
may you help them from now to be faithful,
lakini hata neema ya uchumi ikawazidishie,
but also may you add them abundantly.
kwa sababu wanaenda kuanza maisha mapya ya ndoa.
For they are going to start their new life today.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni,
We beseech you, our heavenly God,
mkono wako uende nao,
that your hand may go with them.
wasaidie kukutafuta wewe,
Help them to find you.
wasaidie kutia wengine moyo.
Help them that may encourage the rest.
Ninakushukuru kwa sababu umetenda.
I thank you for you have done.
Ni katika Yesu Kristo, amina.
In Jesus' name, amen.
Ikiwa kuna katikati yetu kuna wanaofanya biashara na wafanyakazi,
If among us there are some who are doing a business and also some are working somewhere,
umeajiriwa serikalini, umeajiriwa katika taasisi fulani, mahali popote,
some employed in the government or in private sectors,
simama
arise.
tuombe.
Shall we pray?
Baba mbinguni, watoto wako uliwapatia kazi.
Our Heavenly Father, you have given works to your children.
Kuna muda zile kazi zimekuwa chungu,
Sometimes their works have become very painful.
wanaenda kazini hawana amani,
They are going at work with no peace.
wafanyakazi wenzao wamewachukia.
Even their fellow workers are hating them.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni,
I beseech you, our Heavenly God,
kawapatie mamlaka ya kiroho,
give them the spiritual power.
chochote watakachosema pale kazini
Anything we shall say at work
kikasikilizwe na kikatendewe kazi.
may be heard and be done.
Lakini wakumbushe kwamba pale walipo ni kituo cha uinjilisti,
But also remind them that where they are is a center of evangelism,
matendo yao yakaangaze
that their actions may reveal
na akawavuta wafanyakazi wenzao kuja kwako.
that they may influence the rest of their workers to come to you.
Ikiwa kuna mtoto wako
If there is one son of yours
ambaye amekulilia juu ya kupandishwa cheo,
who has been crying to you but has never been promoted, may you promote them, our heavenly God.
kampandishe Mungu wa mbinguni. Baba,
Father,
mwaka huu ukawe ni mwaka wa mafanikio.
this year, that may be the year of success.
Ikiwa kuna mtoto yote ambaye amekata tamaa,
If there is one child who has given up, May you give him hope.
Kamtie tumaini. Kuna watoto wako
There are your children
wanafanya biashara katika hali duni.
who are doing business in a local way.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni,
I beseech you, our Heavenly God,
wapatie hekima na ufahamu wa kufanya biashara.
that give them wisdom and understanding to do that business.
Ikiwa wanalia juu ya mitaji,
If they do have needs,
wapatie mitaji.
give them their needs.
Baba, ninaamini umetenda,
Father, I do believe that you have done.
kafanya hivyo kwa utukufu wa jina lako.
Do it according to your glory.
Tunakushukuru ni katika Yesu Kristo, amina.
We thank you. In Jesus Christ, amen.
Ikiwa kuna mzazi ambaye analia juu ya mtoto wake, anatamani mtoto wake
If there is one parent is crying about his or her child and is wishing his or her child
Mungu amfanyie jambo lolote lile jema,
that God may do something good, may you arise.
hebu simama. Baba mbinguni,
Our Heavenly Father,
pia mbele yetu kuna wazazi
in front of us there are parents
uliowapatia watoto.
whom you have given children.
Ninakusihi kawapatie hekima ya kulea watoto.
I beseech you, give them wisdom to nurture their children.
Kuna mama hapa, kuna baba hapa amelia juu ya mtoto wake.
There is one mother here. There is one father here. Has been crying about his son and daughter.
Nakusihi Mungu wa mbinguni,
I beseech you, our Heavenly God,
kuanzia leo akaone badiliko kwa watoto wake.
from today that he may see changes to his children or children.
Ikiwa natamani tabia njema juu ya mtoto wake,
If he's wishing good behavior to his children, may you do it for him or her.
kamtendee. Asante kwa sababu umetenda.
Thank you for you have done.
Ni katika Yesu Kristo, amina.
In the name of Jesus Christ, amen.
Mungu wa mbinguni abariki sana.
May our Heavenly God bless you abundantly.
Somo la leo linasema
The subject matter of today is entitled
miujiza katika neno la Mungu.
Miracles in the Word of God.
Miujiza katika neno la Mungu.
Miracles in the Word of God.
Ukiangalia fungu kuu
When you see the key text,
limetuonesha
it has shown us
jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza kubadilisha hata tabia,
the way the Word of God may change even the behavior.
linavyoweza kumpatia mtu hekima.
That it can give someone wisdom.
Hebu fikiria, mtu alikuwa mlevi,
Think, someone was a drunkard person,
lakini aliposikia neno la Mungu
but when he came the Word of God, he left that drunkenness.
akaacha ulevi. Je, huo sio muujiza?
Is it not a miracle?
Ninatamani tujifunze leo
I wish that we may learn today
miujiza mbalimbali katika neno la Mungu.
the miracles, many miracles in the Word of God.
Watu wengi wamepuuza neno la Mungu
And many people are ignoring the Word of God
kwa sababu wanaiona ni la kawaida.
because they know that it's just a normal thing.
Ndio maana leo
That's why today
kanisa linatumia nguvu kubwa
the church is using much energy
kuhamasisha watu kusoma neno la Mungu.
to insist people to read the Word of God.
Ni kwa sababu washirika hajatambua
It is because the church members haven't yet realized
kwamba neno la Mungu lina miujiza ya kutosha.
that the Word of God is full of miracles.
Hata wewe mwenyewe umepuuza neno la Mungu.
Even himself, herself, you have ignored the Word of God.
Hebu fikiria, una Biblia pale kwako,
Think, you do have a Bible at home,
lakini haujatambua hazina iliyopo.
but you have never recognized the miracles from it.
Inashangaza sana.
It is wondering.
Nipate mmoja atakayenisomea mafungu.
Me get someone who may read for us the verses.
Mara kadhaa nimeona watu wengi
Many times, I've been seeing many people, when they go to sleep,
wanapoenda kulala, watu wanaweka neno la Mungu kama mto
they put the Word of God as a pillow,
ili wasishambuliwe na wachawi.
that they may not be attacked by the witches.
Sikiliza ndugu yangu, kitendo cha kuweka neno la Mungu kitandani
Listen, my brethren. The action of taking the Word of God on in your bed, that may not be attacked by the witches, it is not enough.
ili usishambuliwe na wachawi, hiyo haitoshi. Ili kusudi
This the aim,
neno la Mungu liwe kinga ndani yako,
in order the Word of God to be security in you,
ni lazima ulisome.
you must read it.
Yaani ni upendeleo wa aje
This is a privilege
eti tuna neno la Mungu ndani yetu,
that we do have the Word of God in our houses,
lakini hatufahamu thamani yake.
but we don't know even its value.
Je, hivi unajua kwamba Biblia
Do you know that the Bible
ina thamani zaidi ya dhahabu?
is precious than gold?
Je, unajua kwamba Biblia ni kitabu pekee ambacho hakijawahi kupoteza thamani wake?
Do you know that the Bible is the only book which has never lost its value?
Wewe unaweza kuwa ni shahidi.
You may be a witness.
Zamani hizo
The ancient days,
kuna syllabus mbalimbali shuleni
there were so many syllabus at school of which has changed.
ambazo zimebadilika. Walimu mlioko hapo naweza mkawa ni mashahidi.
The teachers who are here may be witnesses.
Ukiangalia miaka 2000 huko nyuma
When you look back to 2,000 years, we had different syllabus.
tulikuwa na syllabus nyingine, lakini leo tuna syllabus nyingine.
But today, we do have new syllabus.
Ni kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu wanadamu
It is because man,
kuna muda mawazo yao yanapitwa na wakati,
there are sometimes their ideas are going for granted.
lakini neno la Mungu halipitwi na wakati,
But the Word of God, it is not even losing its value.
siku zote ni jipya.
Always it is new.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Hebu fikiria, tokea unazaliwa
Think, since you was born up to date, you are hearkening the Word of God.
hadi leo unasikiliza neno la Mungu, lakini unapoenda kulisoma
But when you go to read it, and you find a new thing, you ask yourself that this word I read it yesterday, but why today is a new thing?
unakutana na kitu kipya. Unajiuliza swali, hili fungu tumesoma jana, mbona leo ni jipya? Ni kwa nini nakuwa jipya kila siku?
Why is it new daily?
Ni kwa sababu neno la Mungu ni Yesu mwenyewe.
It is because the Word of God is Jesus himself.
Hakuna siku yoyote
There is no any day
ambayo Yesu anaweza akashindwa kuwa mpya.
of which Jesus cannot be new.
Wanadamu watazeeka,
A man shall become old.
hata anaweza akafikiria ulikuwa mtoto mdogo, lakini leo una miaka 30,
And also you may think that you were young, but today you do have 30, you are 30 years.
una miaka 10 na kitu.
You are 10 years.
Kuna muda utazeeka,
But it reaches a time you will become old.
lakini Yesu hazeeki.
But Jesus is not becoming old.
Una habari ya kwamba unaposoma Biblia
Do you know that when you read the Bible, that you are reading Jesus himself?
unaongea na Yesu mwenyewe? Jioni ya leo natamani tuangalie miujiza kadhaa kwenye neno la Mungu.
This evening, I wish us to see the miracles in the Word of God.
Mathayo 14
The book of Matthew 14,
fungu la 25 hadi 32.
verse 25 through 32.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28 Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30 Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a spirit," and they cried out for fear. But straightway Jesus spake unto them, saying, "Be of good cheer, it is I, be not afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water." Verse 29, and he said, "Come." And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid and began to sink. He cried, saying, "Lord, save me."
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Tunaweza kuangalia Yesu anapotembea juu ya maji,
We may see when Jesus is walking on water,
wanafunzi wanapomuona
when the disciples are seeing him, they were frightened.
wakaogopa sana. Lakini kuna mwanafunzi mmoja
But there's one disciple,
alipojua ni Yesu
when he recognized that it's Jesus, he said, Jesus, if it's you,
akamwambia Yesu, Yesu, kama ni wewe niamuru na mimi nitembee juu ya maji.
let me also walk onto the water.
Sikiliza, Yesu akamwambia njoo.
Listen. And Jesus told him, come.
Akatii neno.
And he responded to that word.
Alipotii neno
When he responded to that word, he started walking on water.
akaanza kutembea juu ya maji, akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji.
He started walking on water. He started walking on water.
Baadaye akaanza kutilia shaka
And later on, he started to fear the word of God.
neno la Mungu. Alipotilia shaka neno la Mungu
When he feared the word of God, he started sinking.
akaanza kuzama. Lakini Yesu mwenye upendo
But the loving Jesus, he held him his hand.
akamshika, akamwambia usizame.
And he told him, do not sink.
Sikiliza, kuna muda hujafanikiwa
Listen, there are times you have not yet succeeded in spiritually, economically,
katika masuala ya kiroho, katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya kifamilia, ni kwa sababu haujatii neno.
in family issues. It is because you haven't yet obeyed the word.
Petro alipotii neno
When Peter responded, obeyed the word, he walked onto the water.
alitembea juu ya maji. Sikwambii nawe katembea juu ya maji,
I am not telling you that you may go to walk onto the water.
lakini kuna vitu vingine katika maisha, ili kusudi utembee, inaweza kuwa ni masuala ya kiuchumi, inaweza kuwa ni masuala ya kifamilia, ili utembee ni lazima utii neno la Mungu.
But there are things in life, in order to walk, maybe economically, maybe family issues, in order to move, you must keep the God's commandments.
Lakini bahati mbaya ni kwamba
But bad luck,
kuna wengine walitii neno la Mungu,
that there are some who do obey the word of God.
walipotii neno la Mungu
When they obey the word of God,
wakaanza kutembea katika mafanikio.
they started working in success, maybe economically, maybe spiritually, maybe family issues, maybe at work.
Inaweza kuwa kiuchumi, inaweza kuwa kiroho, inaweza kuwa kifamilia, inaweza kuwa kazini. Walipoanza kutembea wakawa na kiburi,
When they started working, and they become a pride, and they proud themselves,
wakajiinua, wakashangaa mafanikio yakapotea,
and they wondered themselves that the success are lost, and they fell down.
wakaanguka. Sikiliza, sambamba na kwamba umeanguka,
And listen, parallel to that that they failed,
bado Yesu anatamani kukushika mkono,
but Jesus is excited to touch your hand, that give him your hand.
umpatie mkono. Mara kadhaa nimeshuhudia
And many times I've been witnessing one lady
dada fulani akiwa na sauti nzuri ya kuimba kwaya,
having a very good voice to sing in the choir, and also she became proud of herself.
anakuwa na kiburi. Wanaume kadhaa wakiwa na fedha wanakuwa na kiburi.
And many, many men, when they do have money, and they are proud of themselves.
Akina mama kadhaa wakiwa na elimu,
Even women, when they have education, they are educated.
wakiwa na fedha, wanadharau waume zao.
When they do have money, and also they ignore their husbands.
Jioni ya leo Mungu anatamani kukushika mkono.
This evening, God is excited to touch your hand.
Una habari ya kwamba kinachokuwezesha utembee katika mafanikio
Do you know that something which is helping you to go according to those success is to obey the word?
ni kulitii neno. Sikiliza, katika Biblia kuna watu kadhaa ambao walikuwa na tabia ya kutii neno.
Listen, in the Bible, there are some people who obeyed the word.
Wa kwanza ni Eliya.
One of them is Elijah.
Eliya kipindi kuna Elisha,
And with Elisha,
Mungu akamwita Eliya,
and God called Elijah.
akamwambia Eliya njoo,
He called Elijah, come.
kwa sababu Eliya alikuwa na tabia ya kutii neno.
For Elijah, he was used to respond to the word.
Alitii neno na hatimaye akapaa kwenda mbinguni.
He obeyed the word, and also he was taken to heaven.
Kuna muda Mungu amesema na wewe,
But there are some times that God is talking to you, and also maybe in charge of the world, maybe through the preacher,
inaweza kuwa kupitia Biblia, inaweza kuwa kupitia mhubiri, lakini umeshindwa kutii neno.
but you have failed to respond to that word.
Neno linakwambia acha dhambi fulani,
The word is telling you, leave that sin, but you have failed to respond to that word.
lakini umeshindwa kutii neno. Yesu anatamani usikie neno na kulitii.
Jesus is wishing that you may hear the word and also obey it.
Una habari ya kwamba kiliyomshikilia Eliya angani ni neno?
Do you know that
Kilichomshikilia Eliya angani ni neno.
That the word which you hold Elijah was the word.
Una habari ya kwamba kilichomshikilia Petro kwenye maji ni neno,
You know that the one which held Peter was the word.
lakini haitoshi.
But that is not enough.
Nenda kamwangalia Enoko.
You go to see Enoch.
Enoko aliposikia sauti
When Enoch heard the voice, he responded to the word.
akatii neno. Alipotii neno akapaa kwenda mbinguni.
When he obeyed the word, he was taken to heaven.
Alibebwa na neno.
He was taken by the word.
Katika maisha yetu hakuna chochote kinaweza kutubeba,
In your lives, there is nothing which can hold us,
ila neno linaweza kutubeba.
but the word can hold us.
Kuwa na tabia kutii neno.
Respond to the word.
Una habari ya kwamba wengine jinsi tulivyo
Do you know that the way we are,
ni kwa sababu hatukutii neno.
it is because we did not respond to the word of God.
Jioni ya leo, dhamiria kutoka moyoni
This evening, intend from your heart to obey the word of God and also go according to the word.
kulitii neno na kutembea katika neno. Una habari ya kwamba neno ni Yesu mwenyewe.
Do you know that the word is Jesus himself?
Yesu anaposema na wewe juu ya jambo fulani,
When Jesus is talking to you for a certain thing, do you obey?
je, unatii? Sikiliza, mara kadhaa kwenye Biblia Yesu alipokuwa anaenda kuponya wagonjwa
Listen. Many times in the Bible, when Jesus was healing the sick, he was used to tell them the word.
alikuwa akiwaambia neno, nenda, imani yako imekupona.
Go and your faith has healed you.
Lakini ile alipoamini ile neno
But when that person is believing in that word, was healed.
alipona. Kuna muda katika maisha yetu
There are times in our lives we haven't yet changed.
hatujabadilika, ni kwa sababu hatujatii neno.
It is because we haven't yet obeyed the word.
Hebu jiulize swali, unapitia msongo,
Let me ask you a question. You pass through stress.
maisha ni magumu, wakati una utajiri kwenye Biblia,
Life is very tough. What have you seen in the Bible?
je, unakuwa na msongo wakati una Biblia ndani?
How do you become with stress while you have the Bible at home?
Unalalamika hadi mgonjwa na Biblia ndani?
You complain why the Bible is inside the house.
Sikiliza nikwambie, kuwa na tabia ya kutii neno.
Listen. You need to obey the word.
Utakapotii neno utaona badiliko ndani yako.
When you obey the word, you shall see changes in your life.
Hii Biblia inaweza kufanya mambo ya ajabu.
This Bible can do marvelous things.
Siku moja
One day,
nilikuwa niko shuleni,
I was at school.
nilikuwa niko kidato cha pili.
I was in Form 2.
Kuna dada mmoja akaanguka mapepo,
As one lady was demon possessed.
alikuwa ni wa Jumapili.
She was in a dominion of Sunday.
Sasa tulikuwa na kipindi cha ibada siku ya Jumanne kila wiki.
We had a session of worship on every Tuesday.
Sasa wale wachungaji wa Jumapili walikuwa wakija kuwahudumia wanafunzi wao.
Their pastor was used to come to serve them.
Mara kadhaa sisi tulikuwa tupate mwalimu wa kutuhudumia.
Many times we were not used to have a teacher to serve us.
Kwa hiyo tulikuwa tunajihudumia sisi wenyewe.
So we were serving on our own.
Ibada ilikuwa ni kuanzia saa 8 hadi saa 9.
Our worship was from 2 to 3 p.m.
Sasa ile dada alipoanguka mapepo,
When that lady was demon possessed, their pastor was there.
mchungaji wao alikuwepo. Wakaanza kukemea pepo.
And they started rebuking those demons,
Wakakemea kuanzia saa 8,
rebuking according to Jesus Christ.
pepo alitoki.
And the demon is not going out.
Hatimaye saa 9,
And then up to 3,
hatimaye saa 10.
up to 4.
Tulikuwa tunatoka shuleni saa 10:20.
We were used to go to depart from school at 20 minutes past 4.
Nashangaa wanafunzi wananifuata.
I was wondering that the students were following me.
Walikuwa wakiniita mchungaji, hapo sikuwa sipendi hilo jina.
They were used to call me pastor at school there.
Kwa sababu kwa sijapata wito wa kichungaji,
But because I wasn't yet gotten a call of being a pastor,
japo muonekano ulikuwa na akisi uchungaji.
though the appearance was revealing a pastor as a pastor,
Nashangaa wanafunzi wanakuja.
I wondered the students Is coming to me.
Mchungaji, twende ukaombe.
Pastor, go to pray.
Nyie tunajua mna uwezo
Say, we know that you do have ability
wa kufukuza hata mapepo.
of casting out the demons.
Ukweli nilikataa.
The truth of the matter is that I refused.
Baadaye nikaenda chemba kidogo,
But later on I went into a certain chamber and I prayed.
nikaenda kuomba, nikaenda kuomba.
I prayed.
Nilipoomba, Mungu akaniambia chukua Biblia,
When I prayed, my God told me to open the Bible.
kafanye nitakachokuelekeza.
Do according to my instructions.
Ukweli na mchungaji amekemea pepo hadi amechoka.
That pastor has rebuked the demons and he is tired.
Wanafunzi wanamcheka ameshindwa.
Even the students are laughing at him because he has failed.
Wewe unatudanganya kanisani, leo umeshindwa.
That you are used to liars in the church and today you have failed.
Nilipofika
When I reached there,
nikaweka neno kwenye kichwa chake.
I put the word of God onto her head.
Yule dada akalia,
That lady cried that we are burnt.
tunaungua, tunaungua, tuache tuondoke,
We are burnt. Leave us so that we may go.
tunaungua.
We are burnt.
Hatimaye mapepo yakaondoka.
And later on the demons went out.
Hata sikuomba,
I did not pray.
ila ni neno tu.
It was just the word.
Kile kitendo kilifanya wanafunzi kununua Biblia,
That action made so many students to buy the Bible.
na kilifanya wanafunzi kusoma Biblia.
It made the students to read the Bible.
Kile kitendo kilifanya wanafunzi kuamini neno la Mungu,
That action, it made the students to believe in the word of God.
na hatimaye wengi walibatizwa.
But later on, many were baptized.
Neno lina nguvu
The word is having power
hata ya kuhamisha milima.
that may move even mountains.
Je, una habari ya kwamba Yesu atakapokuja
Do you know that when Jesus comes,
watakaookolewa ni wale watakaotii neno?
those who will be saved are those who do obey the word?
Yesu anapokuja
When Jesus comes,
afiki kuhesabu kwamba fulani fulani.
will not count that one and that one.
Atakapokuja atasema, njooni kwangu nyote mliobarikiwa.
When he comes, he will say, Come to me, those who are blessed.
Kama una tabia kutii neno hapo duniani,
If you are not used to obey the word of God on this earth,
kama sio mazoea yako kutii neno,
if it is you are not, it is not your thought to obey the word of God.
hata Yesu atakaposema njooni kwangu,
Even when Jesus will say, "Come to me,"
bado hutotii neno.
also you will not obey the word.
Mathayo 25 fungu la 34.
Matthew 25,
Fungu la 34.
verse 34.
Kuwa na mazoea ya kutii neno kuanzia sasa.
Get used to obey the word of God from now.
Una habari ya kwamba kila unachokitaka kiko kwenye neno?
Do you know that everything which you need is in the word?
Karibu.
You're welcome.
Mathayo 25:34 inasema, ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Ndiyo.
No, 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Then shall the king says unto them on his right hand,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
"Come ye, blessed of my Father,
urithini ufalme mliowekewa tayari
inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world."
tangu kuumbwa ulimwengu.
Sikia, Yesu anasema njooni,
Listen. Jesus is saying, "Come."
anasema neno.
He's saying the word.
Kama hauna tabia kutii neno,
If you are not used to obey the word, and if Jesus will call you, you will not obey.
hata Yesu akikuita bado hutotii. Kuna watu wengine
There are some people
Yesu aliwaita kuwa viongozi kanisani,
that God put them to be leaders in the church,
lakini kwa sababu ana tabia kutii neno,
but because they are not used to obey the word, they refused.
ulikataa. Kama kuna urithi wa pekee
If there is a special power
ambao wazazi wangewaachia watoto wao,
of which the parents could have left to their children, was the word
ilikuwa ni neno. Yaani mzazi ulioko hapa,
that a parent is here.
kama kuna urithi wa pekee,
If there is a certain thing to inherit, A special inheritance which is precious.
kama kuna Urithi wa thamani, ni neno.
It's a word
Nenda kaweke neno la Mungu ndani ya vichwa vya watoto wako.
that put the word of God in the minds of your children.
Namkumbuka bibi yangu,
I do remember my grandmother do not know how to read, but he was used to teach me the word of God.
hajui kusoma, lakini alikuwa akinifundisha neno. Ananiambia, mjukuu wangu,
He is telling my grandson,
fanya Biblia kuwa rafiki yako.
make the Bible to be your friend.
Ukitaka akili,
If you need wisdom, read the Bible.
soma kwenye Biblia. Nakwambia kweli kwamba
The truth of the matter is that
nilipodhamiria kusoma neno,
when I decided to read the Word of God,
Mungu alitenda mambo makubwa,
God did the greatest things.
muujiza ambao sitausahau hadi leo.
A miracle which I will never forget,
Hata katika masomo yangu
even in my subjects,
watu walikuwa wakizani mimi ni genius.
that people are thinking that I was genius.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu huwa situmii nguvu nyingi kusoma.
Because I'm not using much energy to read.
Muda wangu mwingi
The most of my time, I'm investing in the Word of God.
natumia kwenye neno la Mungu, natumia kuomba.
I'm using it to pray.
Unapoenda kusoma,
When you go to read, things are attached in the mind.
vitu vinakaa akilini. Wanafunzi mlioko hapa, ukihitaji uwe na akili,
The pupils who are here, if you want to be clever, read the Bible.
soma Biblia. Kabla hujaanza kusoma,
Before you start to read, read the Bible.
soma Biblia. Kwenye mfuko wako
In your bag of the exercise books, put the Bible.
wa madaftari, nenda na Biblia. Yaani ni bora usome daftari ya hesabu
It's better to leave the mathematics exercise book than forgetting the Bible.
kuliko kusahau Biblia. Kabla mwalimu hajaingia darasani, fungua Biblia.
Before the teacher comes in your class, open the Bible.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Biblia ina uwezo wa kukupata hekima,
The Bible has power
wa kukupata hekima.
of giving you wisdom.
Wafanya biashara mlioko hapa,
The businessmen, women who are here,
mnafanya biashara katika hali duni,
you are doing your business in a local way.
hadi Yesu anatuhurumia.
Even Jesus himself is wondering.
Hebu rudi kwenye neno likuelekeza jinsi ya kufanya biashara.
Go back to the word that it may help you on how to do business.
Natamani kuona watoto wa Mungu
I wish to see the children of God
ambao watameza neno la Mungu,
who shall swallow the word of God,
watakaomba Biblia iwe mwongozo wao.
that they may depend on the Bible to be their guide.
Hivi una habari kwamba pale ofisini kwako, nenda kaandike tu mafungu kadhaa,
Do you know that in your office that you may write a few verses, put it onto the wall, put it onto the door, on your table, attach it there.
bandika ukutani, weka hata kwenye mlango wako, pale kwenye meza yako, bandika fungu kadhaa. Ninakwambia kweli, utaona miujiza sio ya kawaida.
I'm telling you the truth. You shall see miracles which are not normal.
Tunatembea tukiwa wakavu,
We are just walking dry.
hatuna neno.
We have no word.
Yaani ukimwona mtu anafanya kazi amechoka.
You see someone working while where?
Biashara tunafanya kama waganga kienyeji.
We are doing business like the witch doctors.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Natamani kuona watoto wa Mungu
I wish to see the children of God
tukiruhusu neno lituongoze.
allowing the word to guide us.
Nachoambia
Something which I'm telling you,
nimekishuhudia katika maisha yangu,
I've witnessed it in my life.
nimekishuhudia mimi mwenyewe.
I've witnessed it myself.
Nikiwa niko sekondari,
When I was in secondary level, even my exercise books,
hadi madaftari yangu nilikuwa naandika fungu fulani,
I was used to write a certain verse.
yaani naandika fungu zima.
I'm writing the full verse.
Sijawahi kusahau miujiza ambayo nilikuwa nikiipokea.
I've never forgotten the miracles which I was used to get.
Jioni ya leo, ikiwa ni shauku yako, unatamani Biblia ibadilishe maisha yako,
This evening, if it's your wish and you wish the Bible to change your life, shall you arise?
hebu simama. Una habari ya kwamba shetani hataki uwe mpenzi wa Biblia?
Do you know that Satan do not want to be a lover of the Bible.
Ndio maana leo unaweza kumkuta mtu anamiliki simu ya 300,000,
That's why you may see someone owning a phone of 300,000,
lakini Biblia 30,000 hana.
but he has no Bible of 30,000.
Ndiyo, kuna Biblia leo kwenye simu.
I do know that you do have a Bible in your phone.
Usiache kuchukua Biblia.
Do not forsake to take the Bible.
Hata napokuwa nikienda kazini,
When I'm going at work,
Biblia nimekuwa kipaumbele kwangu.
the Bible has become a priority to me.
Kabla sijafanya chochote,
Before I do anything,
Biblia imekuwa msaada kwangu.
the Bible has become my help.
Napenda Biblia kuliko kitu chochote.
I wish the Bible than anything.
Jioni ya leo, Mungu anatamani abadilishe maisha yako.
This evening, God is excited to change your life.
Hebu tamani kumkabidhi yeye.
Wish to handle it to you.
Na baada ya ibada ya leo,
After this worship,
Mungu akajaze na Roho Mtakatifu
that God may fill you with the Holy Spirit,
ili mkae wanafunzi wa neno.
that you may be the disciples of the Word.
Vijana msiache neno.
That the youth, you may not leave the Word of God.
Vijana wadogo msiache neno.
Young children, the young youth, you may do not leave the Word.
Wazazi msiache neno.
Parents, do not leave the Word of God.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba mbinguni,
Our Heavenly Father,
tunahitaji neema ya kusoma neno lako.
we are requesting your grace for reading your word.
Kuna wengine tuna mapambano,
Some of us, we have the controversy.
hatutaki kusoma Biblia,
We don't want to read even the Bible.
hatutaki kushika Biblia, tunatembea barabarani.
We don't want to take our Bibles and walk with it on the road.
Hata tunapokuja kanisani
Then when we come in the church,
tunaona kushika Biblia ni ushamba.
we see like this is a shame to hold the Bible.
Na kusihi Mungu wa mbinguni,
I beseech you, our Heavenly God,
tujaze Roho wako Mtakatifu
fill us with your Holy Spirit,
ili tukaliishi neno.
that we may live according to the word.
Tunakushukuru kwa sababu umetenda.
We thank you for you have done.
Ni katika Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ, amen.
Bwana ni mwema na wakati wote.
The Lord is good, and all the time.
Tumefikia miisho ya ibada hii.
We have reached to the juncture of this worship.
Nipende kuwakaribisha tena kesho saa 11:30
We invite you again tomorrow on 5:30
kwa ajili ya mwendelezo wa masomo haya.
to continue.